Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu subhanahu wa ta'ala fala mudilla la wa man yudlil fala hadiya la. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna sayyidana wa habibana al-Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammad sallallahu alayhi wa sallama wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fi an-nar. A'adhana Allahu min al-bid'a. Ndugu zangu Waislamu, tunamsifu Allah, tunamshukuru muumba wa mbingu na ardhi, Mwenyezi Mungu ambaye ametupa umri na mpaka sasa tuko hai, ni sifa yake hiyo Allah tabaraka wa taala. Sala na salam zimwendee kiongozi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo hutuba yangu ya leo, ndugu zangu Waislamu, tutazungumza kunako hali ambayo inayojiri katika mtaa wetu huyu wa Buyenzi, na hata sio Buyenzi tu, mitaa ambayo tunaishi tofauti. Kuna hali ambazo zinapitia na watu wamefumba macho kabisa, na watu wanaikawa wanayaona, watu wanayapotezea, lakini tutazidi kukumbushana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'an, wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu adh-dhalimuna. Hivi kweli mnadhani ya kwamba Allah ameghafilika kwa yale ambayo madhalimu wanayafanya miongoni mwetu? Hivi tunadhani ya kwamba Allah amelala? Hivi tunadhani ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kasinzia kwa yale ambayo wanayafanya miongoni mwetu, na tuko nao na tunasali nao na tunatembea nao na tunaikaa nao vijiweni, wanafanya maasi, tena wanafahamu ya kwamba ni maasi na sisi tunafahamu ya kwamba ni maasi, lakini hivi tunadhani ya kwamba Mwenyezi Mungu amelala? La ta'khudhuhu sinatun wala naum. Katika moja miongoni mwa sifa za Allah, Mwenyezi Mungu hasinzii wala halali. Yote ambayo tunayafanya, yote ambayo tunayafanya Mwenyezi Mungu anaona. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala kateremsha malaika wake. Tuko na raqibu, tuko na atid. Hawa ni malaika ambao tunatembea nao. Tukifanya jema tunaandikiwa alhamdulillah, tukifanya makosa tunaandikiwa madhambi alhamdulillah. Muislam, tujiweke mbali na makosa na watu ambao wanaofanya matatizo makosa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuwakemee, tuwaambie, tusiwaogopi maadamu wanamkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, laana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam almukhnifina min arrijali. Mwenyezi Mungu amewalani na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni wanani ambao wamelaaniwa na Rasulullah? Ni wale ambao ni wakina dada, ni wanawake wanajifananisha katika maumbile ya wanaume. Dada yako huyu, ni dada yako huyu, ni jirani yako, unamuona maumbile yake ni ya kiume kiume, na ni mwanamke huyu, subhanallah, na ni mwanamke huyu, lakini sauti yake, mwenendo wake, mavazi yake ni ya kiume. Waislamu tunaishi nao hawa, na hawa tunaishi nao hawa, na hawa tunasikia matatizo yao, wana matatizo katika mji wetu wa Buyenzi, wameharibika wadada zetu, watizameni hawa, ya subhanallah. Na hata hivyo hivyo walmutarajilat minan nisa, na hata wanaume na wao hujifananisha na wakina dada. Tutana huu ni mwendo mwanaume, mwendo wake ni sawasawa na wa kike, na anapunga mkono kama mwanamke, subhanallah. Huyu ni mwanaume huyu shekhe, tunaambiliwa hapana, yule ni mwanamke. Hapana, huyu ni mwanaume. Ni nani? Ni fulani. Huyu ni mwanaume. Mbona mambo yake ni ya kike kike? Na tuko nao tunaikaa katika vibaraza wote, tuko nao tunaishi nao majumbani kwetu, na hata matendo yao sasa hao ukifuatilia matendo yao ni matendo ya qaumu Lut, ni matendo ya wale waliotangulia katika nyumati, subhanallah. Na wao walikuwa wakimalizana shahawa zao, ndio watu wa leo. Na hawa watu wamejaa Buyenzi, na hawa watu wamejaa Buyenzi, mwanaume kwa mwanaume, mwanamke kwa mwanamke.
Ni habari zinatujia mitandaoni, ni habari tunazisikia live, na hata wengine tunawafahamu, ni kaka zetu, ni dada zetu. Wana matendo gani hawa? Waislamu wana matendo gani hawa? Matendo yao ni ya qaumu Lut. Subhanallah. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kawalani hawa watu, kawalani hawa, laana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, laana ya Mwenyezi Mungu iwashukie hawa watu. Mwanaume kwa mwanaume wanamalizana shahawa zao, mwanamke kwa mwanamke wanamalizana shahawa zao. Na sisi Waislamu tunayaona, tunayasikia, tunafumba macho, tunafunga masikio yetu na hatutaki kuwakemea hawa watu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'an, anasema walau anna ahla alqura amanu, walau anna ahla alqura amanu wattaqaw lafatahna alaihim barakati minas samaa, lafatahna alaihim barakati minas samaa. Lao watu wa kijiji, lao watu wa kijiji wangelimuogopa Allah, wangelimhofu Allah. Sikilizeni Waislamu wa Buyenzi, lao watu wa Buyenzi mngelimuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mngeshikamana, yani mngeshikamana kunako takwa ya Allah. Lafatahna, Mwenyezi Mungu anaahidi, Mwenyezi Mungu angetushushia baraka, Mwenyezi Mungu angefungua riski, Mwenyezi Mungu angetujalia tungepata makazi, matatizo ya nchi yangekwisha, ya krize yangekwisha. Lakini yatakwisha aje? Na tuko nao, tunaishi nao, hao ni rafiki zetu, hao ni dada zetu, hao wanafanya nini shekhe? Hawa wanajigeuza wa kiume wanajigeuza kuwa ni wa kike, na wa kike wanajigeuza kuwa ni wa kiume. Tutapata aje maisha Waislamu? Tutapata aje maisha? Maisha yatazidi kuwa magumu, yatazidi kuwa magumu. Kwa nini? Kwa sababu tuko nao humu, tuko nao hawa, na wanafanya matatizo na tunawajua. Wallahi, namwapa Mungu shahidi, matendo machafu yanapatikanika Buyenzi, Buyenzi, matendo machafu. Wapede wako Buyenzi, wanafanya maaswi, mnawaona, wanafanya matatizo, mnawaona. Wakina dada washindikana, wakina dada hadi wanajiuza mitandaoni. Subhanallah, ni wakina dada hawa wanajiuza mitandaoni, na tunayafahamu watu wa Buyenzi, na tunaikaa kimya, tunaikaa kimya. Na huenda ni dada yako huyu, ni dada yako huyu, huyu dada yako. Leo ni wangapi watu wa Buyenzi wameshafanya au wameshacheza sinema za matusi na wanajipiblia mitandaoni? Subhanallah, ni wangapi mnawafahamu? Na hata mabarabara na hata makwao mnawajua, ni dada zetu hawa Wanyabuyenzi. Ni wangapi wanaume ambao wanapatikana Buyenzi wanaingiliwa nyuma? Hawa watu hawa wanaingiliwa nyuma, wanamaliziwa shahawa zao na wanaume wenzao. Subhanallah, haya yote yako Buyenzi, yako Buyenzi. Ni mangapi Wanyabuyenzi wa vijana wa Buyenzi wamefungua madisco, wamefungua mambo ya shahawati ya usiku. Ukiteremka 17 namba 20 na ngapi pale, vijana wa Buyenzi wanakuambia ukitutaka sisi shekhe, njoo katika usiku wa mahaba. Ya subhanallah, hawa ni wa vijana wa Buyenzi, wanasema ukitaka starehe njoo Buyenzi 17 namba 20 na ngapi, mnajua namba hizo, nenda barabara 25 Buyenzi, katika usiku wa chai, usiku wa dira. Dada zetu hawa wa Buyenzi, huu ni usiku wa dira, ndiyo usiku wa dira, huu ni usiku wa chai, huu ni usiku wa special. Haya ni mambo ambayo yanapatikana Buyenzi na mnayajua. Wallahi namwapa Mungu shahidi, mnayajua na mnaika kimya. Thumma latusalunna yawma idhin anin naim, iko siku mtaulizwa, iko siku mtaulizwa kwa haya ambayo yanapitikana, yanapitikana, mnaika kimya, mnaika kimya. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema man wajadtumuhu ya'malu amala qaumi lutin faqtuluhu alfa'il wal maf'ul bihi, yoyote ambaye mtampata, yoyote ambaye mtamsikia, yoyote ambaye mtamuona anatendewa matendo ya uchafu, matendo ya kumaliziwa shahawa zake, Mtume anasema muweni huyo mtu, muweni mwenye kufanywa na mwenye kufanyiwa, wauawe hao watu.
Ni wangapi tunawafahamu Buyenzi? Ni wangapi ambao wanafanyiwa matendo ya hivyo na bado mko nao, na bado mnatembea nao, na bado mnaika nao ligala limoja? Huyu mtu ni hanithi, huyu mtu ni duyuthi, huyu mtu anamaliziwa shahawa zake. Mwanaume kwa mwanaume mwenzake anamaliziwa shahawa. Na nyie vijana wa Buyenzi, baadhi yenu mnawaendea hawa hao vijana ambao mnawamalizia shahawa zao na wanawapa mapesa yao, wanakupeni pesa, unatembea na mwanaume mwenzako wewe. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallama, tukuue, tutakuua wewe, wewe na mwenzako tutakuua. Hayo ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waman wajadtumuhu waqa ala bahimatin faqtuluhu waqtulul bahima. Mtume anasema yule ambaye mtamsikia, yule ambaye mtamuona katembea na mnyama, katembea na mbuzi, katembea na kondoo, ngamia, huyu mwanaume kamwingilia mnyama, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema uweni huyo mtu na muue huyo mnyama. Ya subhanallah. Haya ni maneno ya kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, haya machafu yanapatikana Buyenzi, ni usiku kucha, ni usiku kucha. Tukilala tukiamka tunatembezewa video. Video, tizame dada wa Kiislamu Buyenzi huyo amefanya matatizo hayo, na hata juzi juzi, na hata juzi juzi mmeyasikia wadada wa Buyenzi, wadada wawili wanamalizana shahawa zao, wanamalizana shahawa zao hao wadada wawili. Subhanallah, video zao zimevuja. Waislamu, video zao zimevuja, picha zao zimevuja mitandaoni, na wana aibu, na wana aibu. Hawa ni wadada wa Kiislamu wanapatikana Buyenzi. Maasi kama vile haya, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tuwaue, uweni hao watu ambao wanamalizana shahawa zao. Waislamu, tutafika wapi? Tutainua mikono kila siku kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah tusamee madhambi yetu, Allah tupe riziki za halali. Utateremshiwaje riziki wewe na mji wetu unanuka machafu? Mji wetu ulikuwa ni mji wa Kiislamu, mji wa tauhidi, mji wa misikiti, mji wa wazee. Palipatikana wazee wetu, maskini Mwenyezi Mungu amewachukua ya Allah. Palipatikana, ulikuwa ukipita Buyenzi unasikia perfume, perfume, ila leo unapita Buyenzi unaambiliwa hapa pako PD, hii nyumba ni ya mapede. Na hata barabara ya pili Buyenzi, barabara ya pili Buyenzi kuna jumba la wakina dada, au wakina dada wanamalizana shahawa wao kwa wao, na yote mnayajua, na yote mnayajua. Waislamu hawa ni wakina dada wanamalizana shahawa zao, na mnamjua huyu dada, kila mtu anamjua. Waislamu, haya yote ni matatizo ambayo tuko tunasema tutainua mikono tumlilie Allah, matatizo yaishe. Yataisha aje matatizo? Sisi tutakubaliwa dua zetu aje? Na pana matendo machafu, matendo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amewalani hao watu hao wenye kufanya hayo matendo. Walau anna ahla alqura amanu wattaqau, walau anna ahla alqura amanu wattaqau, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, lao watu wa kijiji, watu wa Buyenzi wangelimwogopa Allah na wangelimcha Allah. Kumwogopa na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni lazima. La fatahna alaihim barakati minas sama, Allah angetufungulia mbinguni kungeshuka mvua. Tumeotesha mimea yetu, maharagwe, michele, sababu ya neema ya Allah ya mvua tungepata maharagwe, tungepata michele, lakini vyote vyote mashamba yamekauka. Tembeleeni mashambani, tembeleeni mashambani, kila mkulima analia. Unajua ni kwa nini mkulima analia? Machafu yanapatikana katika mji wetu wa Buyenzi. Haya machafu yanapatikana kwetu hapa Buyenzi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hii ni aibu sana. Unapita Buyenzi unafunga mapua. Ulikuwa unaingia katika mji unasikia perfume, unasikia perfume. Leo unaingia Buyenzi unafunga mapua kwa aibu. Buyenzi leo inakuwa ni ya kanisa. Leo Buyenzi inakuwa ni ya kanisa. Subhanallah. Na watu wamelala wanasikia raha. Leo tuko tunauza manyumba yetu, tunawauzia manaswara. Leo tunakuwa tunaweka ma maison de passage Buyenzi. Wasa maison de passage unaweka Buyenzi. Hivi mnadhani kunaingia wanani mle maison de passage? Si wazinifu ndio wanaingia? Ndio wanaingia wazinifu.
Haya miaka iliyopita au miaka iliyopita, haya yote yalikuwa hayako Buyenzi. Ila leo mnasema ni maendeleo. Leo mnasema ni maendeleo. Ndiyo, ni maendeleo, lakini tutafika hadi mwisho. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kisha kasirika kwa mambo ambayo tunayafanya sisi. Tunafanya mambo ambayo yalikutwa yalifanya watu wabaya. Leo Buyenzi pamepatikana mapede. Kila barabara tapita utasikia nyumba pako pede, pale pako pede, pale pako pede. Subhanallah. Haya ndio matatizo ambayo tunataka tuishi hivi hivi. Ndiyo matatizo tunataka tuishi hivi hivi, na uenda ni jamaa yako, unashindwa kumwambia jamaa yako. Hivi kuna wangapi hawajui ya kwamba jamaa yenu fulani, jamaa yenu fulani ni pede na bado yuko? Subhanallah. Waislamu tutafika wapi? Waislamu ndugu zangu, tutafika wapi? Tumekalia kupakana mafuta tu. Tumekalia kupakana mafuta tu. Haya ni mambo ya kuzungumzwa. Mashekhe wasimame, maimamu tusimame, tuyakemee mimbarini, tuwaambie watu waache, waache na tuwatahadharishe. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ijtanibu hadhihi alqadhurati allati naha Allah anha, jiepusheni na machafu, jiepusheni na machafu ambayo Allah ameyakataza. Kwa sababu tujiepushe na machafu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kayakataza hayo machafu. Na moja miongoni mwa hayo machafu wakasema zina. Zina. Waislamu tuko msikitini hapa, sote tuko msikitini. Hivi ni nani ambaye bado hajazini kati yetu? Na ni jambo lilikuwa nadra sana. Ili jambo, ili suala kwa maswahaba lilikuwa ni nadra sana. Ila zama za leo nani ambaye bado hajazini? Ya subhanallah. Hayo ni matatizo hapa. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema tujiepushe na machafu, tujiepushe na tujiweke mbali na machafu. Moja miongoni mwa machafu zina. Zina Waislamu. Na nyingine wasariqa, wizi. Leo Waislamu tunaonekana sisi ni wezi sana. Kuiba ndio kwetu. Baadhi yetu tunaiba. Tunaiba. Leo watu leo wanapata riziki ya halali na haramu. Leo riziki ambayo tunakusanya leo ya halali na haramu. Muislamu kuiba naona ni mambo ya kawaida. Tena nakwambia Sheikh, nitafanya nini kama sikuiba mimi? Nitakula aje? Muislamu, haya ni moja miongoni mwa machafu ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekataza. Na moja miongoni mwa vitu ambavyo tumekatazwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aliwatu. Aliwatu ni mtu kuingilia mwenzako, mwanamume unamuingilia mwanamume mwenzako, mwanamke we mwanamke wewe. Wanawake leo Waislamu, chunguzeni mabinti zetu. Waislamu, chunguzeni mabinti zetu. Mmoja miongoni mwa mama ananijia, Mwalimu Masudi, binti yangu anamaliza shahawa zake. Subhanallah. Mama unasema nini? Ndiyo, binti yangu anamaliziwa shahawa zake na mabinti wenzake. Waislamu, kwetu Buterere haya mambo yanafanyika, yanafanyika tena karibu na msikiti, jirani na msikiti wa uwanja wa Laidi. Haya mambo yanafanyika. Tunaishi na mapede karibu na msikiti, mabinti kwa mabinti wanamalizana shahawa zao. Subhanallah. Leo wewe baba wa Kiislamu umeruhusu binti yako kucheza mpira. Binti wa Kiislamu anacheza mpira. Haya ndio matatizo haya. Waislamu, haya ndio matatizo haya. Wapi ukaona binti wa Kiislamu akacheza mpira? Hapa mabinti zetu wengi sana, wengi sana tayari wameshamalizana shahawa zao. Tunapata habari zao live. Hayo ni matatizo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema jiepusheni, jiepusheni na machafu. Machafu yatatuangamiza, machafu tutakosa riziki, machafu dua zetu zitakataliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Namtaka Allah msamaha kwa sababu na nyinyi pia mtakeni Allah msamaha. Waislamu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Sala na salam zimwendee kiongozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kunukuu maneno ya Mtume Lutu alayhi salatu wasalam. Anasema Mtume Lutu kuwaambia watu wake, atatuna dhukuranu min alalamin, enyi watu wangu, enyi watu wangu, hivi kweli mnakubali kuingiliana nyinyi kwa nyinyi? Haya matendo Waislamu yalikutwa kwa Mtume Lutu. Watu wa Mtume Lutu walianza kuingiliana wao kwa wao. Mnajua ilikuwaje?
Mwanaume mmoja alikuwa anasimama hapa na mwingine mwanaume anasimama mbele yake na mwingine mwanaume anasimama mbele yake, wanafanya vikiviringo hivi. Ilikuwa ni kundi la wanaume, huyu hapa anamuingilia huyu na huyu hapa anamuingilia huyu, kisha wanazunguka wanaingiliana wanaume kwa wanaume. Zama za Mtume Lutu alayhi salatu wasalam, Mtume Lutu anawaambia watu wake, enyi watu wangu, enyi watu wangu, hivi kweli mmeona hayo ndio matendo mazuri ya kukufurahisheni? Mnaingiliana na mnawaacha mabinti, watadharuna ma khalaqa lakum rabbukum min azwajikum, na hivi kweli mnakubali kuwaacha wanawake ambao Allah alikumbieni? Mnakubali kuingiliana nyinyi kwa nyinyi Waislamu? Waislamu, haya mambo yalikutwa kwa Mtume Nuhu, watu waliingiliana wao kwa wao. Mtume Nuhu akawaambia na akawakatalia, akawaonesha ya kwamba ni makosa, ni madhambi, lakini wao wamekaidika, wamekaidika, wamekaidika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amechukua hii ardhi, Allah akaibinua tu, au juu akaenda chini tayari. Allah amewaangamiza watu wa Mtume Lutu kwa sababu ya kitendo cha kaumu Lut, kwa sababu ya kitendo cha wao kuingiliana wao kwa wao. Iweje leo, iweje leo na mnawatambua na mnawajua wale ambao wanamalizwa shahawa zao? Enyi vijana wa Buyenzi, enyi vijana wa Bujumbura, enyi vijana wa Burundi, acheni hayo mambo yanamkasirikisha Muumba wetu. Mmekosa wakina dada mjini, mmekosa dada zetu wapo. Acheni matendo ya kaumu Lut Waislamu. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man wajadtumuhu, mkimpata yoyote, mkimpata yoyote anayafanya yaamalu amala kaumu Lut, anafanya hayo machafu ya kaumu Lut ya kuingiliana, ya kuingilia, faktuluhu, muweni, muweni. Alfa'il wal maf'ul bihi, huyo mwenye kafanya na ule mwenye katendewa, uweni. Leo tunawaua, leo tunawaua, leo tunawaua. Hao ndo tunawasapoti Waislamu, hao ndo tunawasapoti hawa watu leo, na bado tunaishi nao, tunaikaa nao ligalali moja. Unaongea naye mtu ambaye anamkosea Allah, mtu ambaye anaingiliwa nyuma. Wakina dada wangapi leo Buyenzi wamecheza sinema za sex? Ni wangapi mnawajua? Na waliwahi kujipiblia mitandaoni? Ni wangapi mnawajua? Haya si matatizo katika mji wetu wa Buyenzi. Waislamu, haya ni matatizo katika mji wetu wa Buyenzi. Unakuwa mji wa laana. Subhanallah, ya subhanallah. Haya matendo yalikuwa hayapo zama hizo, wazee wetu yalikuwa hayapo, ila leo kila mtu yuko free. Leo kila mtu yuko free leo. Leo baba, leo unampa kijana chumba, unamwambia kijana, tangu leo chumba chako ndo hichi. Kijana leo anamchukua binti wa watu anamleta nyumbani kwako we baba, na baba umekaa hapa, umekaa baba na mama umekaa pale, kijana anamuingiza mtoto ghetto. Wallahu akbar. Tena wanafunga mlango, baba na mama wameona kabisa, wana matendo ya watu wa leo. Yani baba na mama wanafurahia mtoto wao kufanya zinaa. Leo ndio maisha ya leo ambayo tunaishi nayo leo. Leo tunafurahia. Afikisha ule binti wanapombebesha mimba, ndio mama yake na baba yake wanasimama sasa, wanamtafutisha kijana na kumpeleka mbimba kijana. Walikuwa wote hawa wafungwe hawa, enyi wazee, walikuwa wote wafungwe, na binti yako mpeleke jela, yangekwisha haya. Lakini kijana wa watu mnamonea, mnampeleka mbimba, na huyu binti mwenyewe yuko na akili zake timamu, katoka nyumbani kwao mguu mosi mguu pili hadi kwa kijana. Wasa mnataka nini hapa kama sio zinifu? Nani mweka sapoti? Baba na mama wamesapoti zina ya kijana wao. Na hata binti wetu wa Kiislamu, binti kaleta mimba nyumbani, binti kaleta mimba nyumbani, baba na mama wanalea mimba maskini. Ngo kosa la kwanza sio kosa, kurudia kosa ndio kosa. Ona mifano ya Kiswahili hii, ni mifano ya Kiswahili. Wase kosa ni kosa, Waislamu, kosa ni kosa, zina ni zina. Ngo kosa la kwanza sio kosa. Nani kakwambia hiyo ni aya gani? Ah, hata Mwenyezi Mungu anasamehe. Ndio kosa tumefanya basi. Sikia wale wazee wa modere. Tena wazee wa hivi ni wafuta sigara wengi sana. Huu ni mtihani, wazee wafuta sigara.
Wanarahisisha rahisisha mama, na ndio maana na hawa mabinti zao ni mapede, mabinti zao ni mapede, na wanajua kama binti yake si mzima na binti yake anatembelewa na mabinti wenzake, wanamalizana shahawa. Haya mambo yapo kwetu Buterere, yapo na Buyenzi yapo, na mkitaka Buyenzi barabara ya pili kule, nilishapata habari kuna mwanadada fulani yuko na kile kipira kile kiko na shakli ya maumbile ya mwanaume. Huyu dada ndiye, huyu dada kazi yake ni kuwamaliza wake za watu ya, subhanallah. Ndio mambo yako Buyenzi haya. Mwa mnaikaa kimya tu bwana, hamtaki kusema, mnapakana pakana mafuta. Haya mambo kama tutayakemea mimbarini, myasikie na mwende majumbani myatangaze. Tunaogopa ogopa mpaka nini? Unaogopa mpaka nini? Haya mambo tukikaa maimamu tusimame kwenye mimbari tuyakemee, kila msikiti useme, utaona kama mambo kama tutapunguka. Niko tu Buterere nilishasema ile barabara yetu mapede walishanikimbia, kile wakiniona wanaingia uwani. Wallahi kile wakiniona wana sasa ndio ule mwalimu Masudi ule wanakimbia uwani mapete. Ah, sawa. Dawa yao nasikomagi, naendeleaga na wapiga dawa. Na mpaka siku atayaacha. Sasa na kwetu Buyenzi hapa tupige dawa. Haya ndio mambo ya kukemea mjini. Tumejazana ni wengi humu. Mwanaume na mwanaume wanaingia dushe moja wanakoga. Washaga wapi? Wapi katazo la mwanaume na mwanaume kulala hata shuka moja. Mwanamke na mwanamke kulala shuka moja ni katazo. Ni kwa nini? Tayari huyu dada kisha kuwa na shahawa na huyu kisha kuwa na shahawa, santima wote miili yao ikigusana kuna probleme, ni matatizo dada kwa dada. Na mara nyingi wadada wa leo wanapenda kutizamana miili yao, wanaingia ndani. Wadada wa leo wanavua mavazi yao, kila mtu anamwangalia mwenzake. Wana tabia ya kuchezeana, wana tabia ya kuchezeana wadada zetu wa leo. Haya ni mambo tushafanyia mambo ya utafiti. Kuna binti mmoja Buterere tukamkamata, tukamwambia we dada, utatuambia vizuri humu uwani unatoka kufanya nini? Anaambia Sheikh Masudi, humu uwani kwa kweli msinipigi, msinipeleke hata kwenye serikali. Acha tu niseme tu ukweli. Mimi naishi Maramvya, lakini nakujaga hapa Buterere kwa hii nyumba hii, tunakujaga wananimaliza shahawa zangu zote, nasikia raha. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ananiambia hapana, sio tu hivyo hivyo tu mimi Sheikh Masudi. Na hata wake za watu, na hata wake za watu wanakujaga humu, mimi naonaga tu wanakujaga wanawamaliza shahawa zao. Ona Waislamu tumefikia wapi? Wasa ndio mambo ya kusema hayo, ndio mambo ya kukemea hayo. Wake zenu wanakwenda Buterere kumaliziwa shahawa. Na babu yezi wako nishawambia barabara ya pili, mwefanyeni research na mtampata huyo mtoto mwanamke huyo. Iko na kile kipopi kile kiko na maumbile ya kiume, ndiyo yule mwanamke anakivaa kwenye mwili wake, anakuwa anawamaliza wakina mama shahawa zao. Mwa umekaa tu mke wako anasikia mume wangu mimi nipe talaka niende nyumbani. Mke wangu unaona basi bado nakupenda. Wewe mwanaume haujui mwanamke anaendaga wapi wewe? Wewe sio wale wanaume ambaye bana haumjui kuwachunga wake zenu. Unamwacha sasa kwenye kichendawa, nenda mkichendawa. Mwanaume ambaye sio na msimamo kwa mke wake. Mwanaume ambaye sio na msimamo kwa mke wake, huyo mwanaume ni duyuth. Mwanaume bana asimruhusu mke wake atoke pasina kuwa na ruhusa yake. Wanaume wenu wengi au wanaume wengi sana, yani mke wake anatoka na yeye anatoka na yeye. We baba we, mke wako mbona nimemwona Ruvumera? Bana muache, mkongi yuko huru sana. We ya ujuje anafuata Ruvumera kule we. Waislamu tukemee na tutasema. Waislamu, huu ndio muda wa kusimama kukemea machafu, al-khadhurat, machafu. Mtume salama kayakataza na yani Rasulullah katuruhusu tuyaseme, tuseme, hapana mambo ya kupakana mafuta. Zile hutuba za kupakana mafuta zimekwisha. Hivi ni kuambia ukweli, inkari. Ukitaka uchukie, ukitaka ukasirike, lakini ukweli, mke wako mchunguze vizuri. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema falamma nasu ma dhukiru bi fatahna alaihim abwaba kulli shay. Anasema wakati waliposahau utajo wa Mwenyezi Mungu, wakasahau sheria ya Allah, Mwenyezi Mungu aliwafungulia kheri zote. Akawa kuna mtu ni mfanya maasi, ni mlevi, ni mzinifu, lakini Allah anamfungulia dunia.
Anamiliki vya kumiliki. Hivyo mnadhani kama Allah kama ameghafilika kumpa mlevi? Amempa mapesa, amejenga majumba, magari mazuri, lakini huyu ni mshirikina, ni mlevi, ni mzinifu. Lakini Mwenyezi Mungu anasema kalimatul istidraj, ni wakati Mwenyezi Mungu anakupa umri aone huyu jamaa atatubu au atotubu. Wewe unajiona tu mimi ni pede, mimi ni mzinifu, mimi ni nani, mimi ni mlevi na ninapata mapesa yangu. Iko siku Allah atakushika mashati we, iko siku Allah atakukamata na utaona cha mtema kuni. Mwenyezi Mungu ni mkali wa Islam. Mwenyezi Mungu kuna wakati anakupa istidraj, Mwenyezi Mungu anakupa umri, eshi utakavyo, unamkosea tu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iko siku Allah atakuweka kwenye kitanda cha ugonjwa, utakuwa unasikitika, ya laitani, laiti siningeyafanya haya mama. Hivi mnajua ni wangapi wanaume wa leo ni walevi? Vijana wa leo wanalewa ni wangapi? Ni wengi, umati wa leo. Watu wanalewa mturuturu kama ni mturutu. Haya maligala matevere haya. Haya maligala matevere haya. Ya makahawa, tizameni. Tizameni, sijakatalieni, sijaharamisha, lakini tizameni, kuna watu wanachanga, wanaweka na vilevi. Tulishafanya utafiti. Maviji, kila barabara kijiwe, kijiwe. Hii hikma mimi siioni mimi. Hapa mimi sioni. Hapa kijiwe pale cha kahawa, pale kijiwe cha uji, kijiwe cha tevere. Barabara moja ina vijiwe zaidi ya 30. Ndiyo ni sawa, natafuta maisha, lakini tizameni mnachanga na nini? Na mturuturu, kama ni mturuturu. Nini ni mnawekaga mle? Waislamu wanalewa. Waislamu wengi ni walevi leo. Hii ndio moja, pana vimajimaji hivi viko kama vile orange orange. Maji gani yale yanaitwa nini sijui? Ndio fungus. Ile fungus ile kuna maji weupe huko madukani wanamiminaga mwele fungus. Ndio vijana hivi, pita kila barabara tutaona vijana wamekaa na meza na vile maji maji. Kisha juzi napita Buterere, unasikia jamaa mmoja, Mwalimu Masudi, na wewe njoo uonje. Nikamwambia unataka nionje nianguke chini? Akasema hii ni ya kawaida. Nikamwambia mnachanganya na bule maji, nishapata habari yenu kwa mturuturu kama mturu nani. Haya yote ni vilevi, vijana mnalewa. Wallahi Mwenyezi Mungu atusalimishe Waislamu. Tunaishi wakati mzito sana. Haya mawaidha mnadhani kama niko nachekesha, lakini mawaidha ambayo yanatengeneza akili ya mtu. Fikiria tumefikia wapi leo. Wewe kila siku ndio unaomba dua, kila siku mbona dua zako mbona sikubaliki wewe? Rafiki yako ni PD. Na unamjua PD. Hapa barabara tano palikuwa mapede hapa. Hapa hapa. Mwesi mnawajua mwe. Yes, mnawajua. Barabara sita kuna PD pale. Ukienda kila barabara pako PD. Yuko. Barabara 10 hakuna mapede. Hakuna watu ulisikia juzi waliingiliana wadada kwa wadada. Amu wasikii. Yes, simepita mitandaoni, si Buyenzi. Barabara 11, 12 hayuko pete. Si rafiki yenu, si mnamwingiliaga, wanamwingiliaga wenzake. Siku moja nilisema yule jamaa kantizama. Niko nakwambia ni wewe, basi mimi nitakuogopa. Mwambie ni Yesu. Siku moja jamaa mmoja Buyenzi hapa hapa anatembea na mke wa mtu, kisha yule jamaa anachukua simu anajipiga za selfie na mke wa mtu anapiga, wako chooni. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nikapata khutba barabara ya pili, na huyo jamaa nimekanisewa pale pale barabara ya pili, na nikamuona msikitini. Nilikuwa na mada nyingine, ile kumuona tu nikabadilisha mada. Sheikh, nikagusa. Nikarudia nyumbani Buterere, jamaa ananipigia simu. Jamaa ananiambia, wewe ndio Mwalimu Masudi? Ndio mimi. Wewe ni nani? Usitaki kunijua jina. Wewe ndio unajua kutoa khutba unanilenga mimi. Nikamwambia kwani mimi nimekutaja jina lako wewe? Nikaona imemfika dawa. Ananiambia nitakupiga. Nikamwambia hapana, nikamwambia hapana kunipigia telefoni kama utanipiga. Ndakuja Buyenzi kwenyewe huko nipige mbele yako. Nikamfuata. Ewa mimi ndio unipige sasa. Umejileta. Anakuwa tu umejileta. Nipige. Haya ni matatizo ambayo tunayafanya Waislamu. Tukiguswa unaona kama vile huyu jamaa kanilenga mimi. Mimi natoa khutba. Huu ni ujumbe tunakufikishieni.
Na kama utakasirika ndio hivyo hivyo. Ni khutba imetoka. Mwenyezi Mungu alimsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na malaika zake akisema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima warḍaqallahu an khulafai rashidin Abu Bakri wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sa'iri ashabi rasulillah wa anna mahum bifadlika wa ihsanika ya akramal akramina. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, Allahumma dhilla ash-shirka wal mushrikina wa adhilla bid'ata wal mubtadi'ina. Qumu ila salatikum yarhamni wa yarhamukumullah.